Shalom, shalom, mtazamaji wetu mzuri wa SAT Media. Tunamshukuru Mungu ametupa tena neema ya kuonana. Najua unaniona na mimi hata kama sikuoni, lakini najua tu ipo siku tutaonana. Ni kwa neema ya Mungu, sio kwamba tumestahili au kuna jambo zuri tumefanya mbele za Mungu au kuna kitu tumetoa mbele za Mungu kikawa sababu ya Mungu kutulinda. Ni hapana. Wakati mwingine tukichunguza maisha yetu yanaweza akawa yenye dhambi zaidi ya wale waliolala mauti, wale ambao wanazikwa na walioko hospitalini. Lakini kwa huruma za Mungu ambazo ni nyingi na kubwa, Mungu ametusaza. Kwa hiyo Mungu ametusaza yamkini ili tusisikilize neno lake. Na siku zote nasema kwamba najua haya maneno nayajua, ila naomba tukumbushane. Majina yangu ni yale yale, Rebeka. Naitwa Rebeka Mwita Kiriago. Natumika kanisa la TAG, ninatokea Kivule, lakini kanisa lipo Ungindoni. Ukihitaji maombi, ushauri, utanitafuta huko. Namba za simu utazipata baadaye. Naomba leo tujifunze neno linaitwa sala au maombi. Kwa wenzetu Waislamu wanasema ni kuswali, lakini sisi watu wa tuliokoka tunasema ni maombi. Kwa naomba tujifunze neno linaitwa maombi. Maombi ni nini maana yake? Nini maana ya maombi? Maombi kwa lugha rahisi ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Hayo ndiyo maombi. Hakuna namna nyingine unaweza ukazungumza na Mungu yoyote ile ila ni kwa maombi. Na kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu Mungu ni baba yetu. Na kama baba yetu ni lazima tumuombe ili atupatie mahitaji yetu. Sio kwamba Mungu hajui yale mahitaji yetu, sio kwamba Mungu haoni unayoyapitia, sio kwamba Mungu hajui haja ya moyo wako, sio kwamba Mungu ni kiziwi wala ni bubu. Mungu anaona, lakini yeye mwenyewe ndio amesema tuombe. Huyo Mungu ambaye amesema tuombe ndiye ambaye anasikia, ndiye anayejibu. Na hakuna jambo linaloshindikana katika maombi. Kila jambo ukiomba linawezekana. Kila jambo ukiomba Mungu anakusikia. Kila jambo ukiomba Mungu anakutendea. Kila jambo ukiomba Mungu anakufanyia sawa sawa na haja yako. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari ule, sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale, Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake. Sasa alikuwa anawakumbusha wanafunzi kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Akatolea mfano wa kadhi dhalimu na mwanamke mjane. Akawaambia kwamba huyu dhalimu, kadhi dhalimu, pamoja na udhalimu wake, lakini huyu mwanamke kwa sababu alimwendeaendea, ilifika wakati akasema nitamtendea huyu mwanamke mjane haki yake, asije akanichosha kwa kunijia. Sasa mimi napenda ule mstari wa 6 na wa 7 ambao anasema hivi: je, Mungu sio mwaminifu atawapatieni haki yenu upesi? Tunapomwomba Mungu, Mungu anakusikia, Mungu anaona, Mungu anajua. Usije kwa umeomba labda muda mrefu, umeona umeomba Mungu hajakutendea, ukasema kwamba Mungu hayupo. Hapana. Jenga mahusiano yako mazuri na Mungu. Na hakuna uhusiano unaojenga mzuri. Yani utajenga vipi uhusiano mzuri vizuri na Mungu? Ni kwa njia ya maombi.